Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wale ambao wana hekima na waliotangulia kuliona jua waliwahi kusema kwamba ogopa sana Mungu na teknolojia. Ogopa sana Mungu na teknolojia kwa sababu ni vitu ambavyo unaweza ukafanya leo kitu wewe ukasahau kabisa, lakini Mungu hawezi kusahau wala teknolojia haiwezi kusahau. Ni maneno ambayo yaliwahi kusemwa na wahenga wala ambao walitangulia kuliona jua. Ogopa sana Mungu na teknolojia. Tuko na mwanadada Paula. Kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa na watu wameanza kujadili na kuidiskasi kuhusiana na hiki ambacho Paula bwana alikisema kwamba kipindi kile ambacho anatoka na Rayvanny, ni video ya zamani jamani, kwa msije mkasema oh, mambo haya bwana vipi. So hii ni kipindi kile yuko na Rayvanny. Hii video imepostiwa ndo ameanza kudiscuss hapa watu kwamba ogopa sana kitu kinaitwa teknolojia, kwa sababu ukizungumza vitu ambavyo kesho na kesho kutwa vitakuja vikuvunjie heshima yako, basi jua kwamba haitokaa hiyo kitu ikuepuke. Kama umezungumza vitu vitakavyokuvunjia heshima yako, basi kaa ukitarajia kabisa kwamba ipo siku heshima yako itavunjwa kutokana na vitu ambavyo uliwahi kuvifanya au kuvisema hapo nyuma. Sasa kuna hii video Paula alikuwa anazungumza kwamba kipindi kile ambapo yeye anatoka na Rayvanny, tuliona mama yake jinsi ambavyo aliingilia hilo sakata na kumpeleka polisi Rayvanny akishirikiana na Harmonize na vitu kama hivyo, na akamlaumu pia Hamisa Mobetto. Sasa Paula alitoka na kusema kwamba kwa nini mama yake anaonekana kujali muda huu wakati yeye alimwacha nyumbani alimwacha nyumbani yeye Paula mfanyakazi pamoja na mlinzi, mama ambaye ni Kajala Masanja akahamia kwa Harmonize almost miezi 8. Sasa mama anasema, Paula anasema mama ana uhakika gani kwamba hicho kipindi chote ambacho mimi aliniacha nyumbani almost miezi 8, yeye kabeba mabegi kahamia kwa Harmonize, ana uhakika gani kwamba Rayvanny hakuwa anakuja huku nyumbani? Kwa sababu hakuwepo. Kwa nini anaonekana kujali sasa hivi baada ya kuona kwamba mimi niko na Rayvanny? Ana uhakika gani kwamba hizo miezi 8 zote kipindi ameniacha peke yangu Rayvanny sikuwa naye? Akasema mama inabidi aniache, mimi ni mtu mzima sasa na miaka 23, mimi ni mtu mzima najitambua, niache na maamuzi yangu na vitu kama hivyo. Sasa nadhani tuiangalie hiyo video
Mama alivyoenda kukaa kwa Harmonize, aliniacha mimi nyumbani mwenyewe, mimi na dada wa kazi na mlinzi. Ana uhakika gani kama Ray alikuwa haji huko? Kwa nini yani anajali sasa hivi wakati amerudi? Alikaa almost kwa Hamo miezi 6 sijui 8, mpaka alipomkuta ndo akaanza kuwa na muda na mimi. Yani she should let me live my life. I'm a big girl now. Naingia miaka 21, inabidi ajue hilo. Alafu sio kama anabadilisha wanaume kila siku. Ni mwanamume huyo mmoja ndo anamjua.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Watu hapa wamekuja hapa na kuanza kudiskasi kwamba huyu anasema nyumbani pakikosekana baba ni msiba mzito. Huyu anasema sio baba hata, kwa sababu kwamba hapana, ni huyo mama asiyejitambua. Kuna wamama wameachwa zaidi ya miaka 20 wanalea watoto wao, baba ameshafariki, lakini wanalea vizuri tu. Anasema mama amekosa adabu kivyake, kwa sababu kwamba sio wote. Nimelea binti yangu mpaka kamaliza chuo na yupo kazini, anafuata bado sheria zangu. Usipojiheshimu usingoje kuheshimiwa. Huyu akaja akasema pakikosekana Mungu sio baba. Huyu akaja akasema kwamba ni wanaume tu tunamuelewa jamaa, ninyi haiwezekani. Mnaona inawezekana kuwa ni sawa pakikosekana baba sababu ni wanawake, ila baba ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwenye nyumba. Huyu akaja akasema sio kweli, nina mfano hai, yupo mjane mmoja namjua, amelea Mabinti zake wamenyooka vizuri mpaka majirani zake hasa wa baba wanamuuliza umewezaje kuwalea mabinti vizuri wamenyoka kuliko wao, na ukizingatia yeye ni mwanamke anaishi peke yake. Tusikalili maisha, wapo watoto wanalelewa na wazazi wote wawili na bado wanaharibikiwa. Malezi yanahitaji sana Mungu kuliko baba kama jamii ilivyokalili. Huyu akaja akasema hakika lakini mwanaume ana nafasi yake sana kwenye familia basi tu. Kwa hiyo huyu akaja akasema kuna wababa wengine walevi hawana hata muda na familia zao. Anasema hao au muhimu nyumbani wao ni upi? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema sio hata baba ila ni mama ndio shida kwenye hii familia ya Kajala. Kwa sababu kwamba waje hebu acheni ujinga. Mbona wengine kama sisi baba alishafariki kitambo na tuko na familia zetu ziko poa. Huyu akaja akasema siku hizi hata baba akiwemo hamna lolote. Watoto wa kike wamekuwa hawasikii, hawaelewi, wanakimbilia maisha. Kilichobaki ni kuomba Mungu awanusuru. Huyu akaja akasema kwa upande wa wajane, kwa kweli Mungu anawapa neema kubwa sana. Watoto wao huwa wanakuwa na kufanikiwa sana kama ni Mkristo, soma Isaya 54 mstari wa 5 mpaka wa 8. Ila malezi ya mzazi mmoja aliyeachana na mume wake au wanaishi mikoa tofauti tofauti, mara nyingi ndio watoto wao wanaharibika. Pia inategemeana na mama mwenyewe au baba mwenyewe yukoje. Kama ana malezi mabovu, basi lazima watoto waharibike. Huyu akaja akasema true kabisa, watoto wengi waliolelewa na mama zao tu wameharibika. Mama wana malezi ya hovyo sana bila kusimamiwa na waume zao. Huyu akaja akasema kuna weza kuwa na baba na msiba ukaendelea, my dear. Yani tumuombe Mungu sana azidi kutupa maarifa katika malezi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ni hao tu na mambo yao, watu wanalelewa na mama na wanajitambua. Huyu akaja akasema ni kweli, lakini baba ni kiungo kikuu kwenye familia. Ni ngumu sana mama peke yake kulea watoto. Huyu akaja akasema kweli kabisa, tunajisahau tu kuwa tunaweza wenyewe, kumbe uongo. Bila wanaume ndani ya nyumba ni sio nyumba. Huyu akaja akasema wababa wengi wapo makini, hata muda wa kukaa na kuongea nao hawana. Anasema as for me, mama ndiyo ngumu zaidi akikosekana, japo kuna wanaume wachache hao wako sawa. Huyu akaja akasema baba mwenye akili na heshima kwa wanawake na familia yake, sio baba asiyejielewa. Labda hapo ndipo useme. Huyu akaja akasema na mimi ni mmoja wa hao watoto waliopoteza baba zaidi ya miaka 20 na mama zetu wakatulea vizuri kabisa. Huyu akaja akasema kwamba waachage upumbavu, hamna watoto wazuri kama waliolelewa na mama mjane. Anasema maana baba yao kwamba maana baba yao hugeuka kuwa Kristo. Huyu akaja akasema hii interview naamini ipo siku hatotamani kuiona kabisa Paula. Huyu akaja akasema kabisa walizingua mno, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba hata sasa hivi ameshajuta kuongea hivyo, kwa sababu kwamba hicho kipindi hicho kipindi cha Zamaradi TV mbona walishacheza reality show hiyo.